Ikitokea Diamond Platnumz ametangaza kufunga ndoa tena, utaamini kama inaweza ikatokea? Nauliza hivyo kwa sababu tayari alishaahidi mara mbili kwa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna na zote hazikuwezekana. Lakini inafahamika sababu ambazo zilisababisha yote yasitokee ama yashindikane. Na kama unafuatilia maisha yake, kama ni shabiki yake, basi utakuwa unaelewa hayo yote. Sasa Diamond yuko kule Nigeria ambako amekwenda na Mbosso, bado haijafahamika ni kitu gani ambacho amekwenda kukifanya. Na ukienda hata kwenye page yake sasa hivi kupitia Insta story amekuwa anaweka hizo video akiwa anaonyesha namna ambavyo amepokelewa, lakini ulinzi ambao unamlinda Diamond akiwa huko nchini Nigeria sio wa mchezo. Sasa leo Romy Jons ameandika kwenye page yake ya Instagram, kwanza ameweka video ambayo inamuonyesha Diamond kapoa tu, anasikiliza zake muziki na nini, alafu akaandika mdogo wangu kipenzi akiwa zake mpweke nchini Nigeria, sijui ataletewa lini tena mabuti na mpenzi wake, au sijui wameshafarakana. Akaweka vimoji vya kulia alafu kama anasikitika hivi. Sasa hii zawadi ya mabuti, utakumbuka kuna kipindi Diamond aliposti viatu ambavyo amenunuliwa na mpenzi wake na amevivaa hivyo viatu kwenye video yake ya unachezaje. Kama uliangalia basi utakuwa umeona hivyo viatu. Akasema kwamba ni bei ghali sana, mpenzi wake amemletea zawadi. Sasa hapa Romy anauliza ni lini pengine Diamond ataletewa zawadi, kwa sababu anaonekana yuko mpweke huko nchini Nigeria. Na Romy anauliza tena chini hapa kwamba au ameshafarakana na mpenzi wake. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuja kucomment kwenye hii post ya Romy Jons ni UNCLE Shamte, baba wa kufikia wa Diamond Platnumz. Ameandika bado wapo vizuri inshallah hadi ndoa. Sasa hapa baba anathibitisha kwamba bado penzi lipo na kuna uwezekano kukatokea ndoa, au sio? Mpenzi huyu ni nani anayezungumzwa hapa bado haifahamiki, ila hivi karibuni unaelewa kuna tetesi ambazo zimekuwepo kwa mtandaoni zikieleza kwamba Zuchu yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na posti zao pia kidogo zimekuwa zina maswali mengi sana, wengi waki connect dots na nini kuona kwamba mbona kama yanayosemwa yana ukweli ndani yake, plus video ambazo zilisambaa wiki kadhaa tu zimepita zikiwaonyesha pamoja kwenye gari, ikasemekana kwamba wameenda kupata dina na vitu kama hivyo. Kama haitoshi pia Diamond kuna siku ameshare kwenye Insta story yake picha ya Zuchu, alafu akaweka ile title ya wimbo wa Rayvanny aliyomshirikisha Zuchu, I Miss You. Wengi wakadhani pengine Diamond yuko huko nchini Nigeria tayari ameshaanza kummiss Zuchu. Kama haitoshi pia jana Zuchu ameposti video ambayo inasema kwamba Amini akiwa anaeleza zawadi ambayo ameletewa na mpenzi wake, ameletewa mdori teddy bear. Na anaonyesha kuifurahia sana. Imagine Zuchu hajawahi kusema kwamba ana mpenzi. Na hata kwenye interviews ambazo amefanya alikuwa anasema kwamba mimi niko single, sina mtu. Lakini tangu hizi tetesi za kwamba yuko na Diamond Platnumz zionekane kuwa na nguvu zaidi, hata yeye yuko comfortable kusema kwamba ana mtu, na ndio maana hata jana ameweka video akisema kwamba ameletewa huyo mdori mkubwa na bebi wake, amepewa kama zawadi. Anyway, tusubiri tuone. UNCLE Shamte hapa anathibitisha kwamba inshallah hadi ndoa. Hiyo ndoa Diamond Platnumz atafunga na nani? Atamuoa nani? Mimi na wewe hatujui. Nilikuwa napitia hapa kwenye comments. Kuna huyu mmoja ameandika mpenzi wake si ndio yule ambaye ameimba I miss you. Mwingine akaandika Romeo utafika mbinguni umechoka sana. Jacqueline Wolper amekuja kucheka hapa. Na mwingine ameandika kwamba nasubiri hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu, nadhani itasimamisha nchi yote kwa masaa. Mwingine akaandika tukio la mwisho la Zuchu ambalo lilitazamwa sana ni siku alivyokuwa anafanya show pale Mlimani City wakati wa kutambulishwa kwake. Naamini siku akiolewa na Diamond Platnumz basi dunia yote itatikisika. Mwingine ameandika labda kaachwa, akaweka emoji za kucheka, na wengine wengi sana ambao wanaendelea kuweka comments zao hapa kuhusiana na hiki ambacho Romy Jons amekiandika. UNCLE Shamte anasema hadi ndoa, yani wako vizuri na tayari inawezekana ikaja kutokea ndoa kabisa. Diamond hajawahi kumuonyesha huyu mpenzi wake zaidi tu ya tetesi. Anyway, unaamini nini hapa? Unadhani ni nani ambaye atakuja kuolewa na Diamond Platnumz? Kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.